Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Mwita Waitara amewataka watendaji wa kiwanja cha ndege cha Julius Nyerere kuwa wabunifu katika utoaji wa huduma ili kuondokana na malalamiko yasiyokuwa na tija kwa wasafiri. Mwita Waitara ametoa kauli hiyo mkoani Dar es Salaam wakati wa kikao chake na watendaji wa kiwanja cha ndege kujadili masuala mbalimbali ikiwemo namna ya kukabiliana na Uviko 19 katika viwanja vya ndege.
Watanzania wangependa kujua hivi nauli inapatikanaje? In compare na vitu vingine tunafanyaje hili? Nikasema haya mkiwapokea, kwa sababu inabidi kuja hapo analalamika kutoeleka. Mtu anakuja hapa ndege imeahirishwa. Ndege zile unakuta mwingine hazina abiria, lakini mtu amekuja hapa akaambiwa ndege imejaa. Lakini pia gharama zile ya ndege. Kwa hiyo mnapokuwa mnaendesha viwanja vya ndege pia mnawasiliana na wenzetu nje.
Aidha, naibu huyo pia amezungumzia umuhimu wa kuwapandisha watumishi madaraja kwenye viwanja vya ndege kama sehemu ya kuongeza ufanisi katika kazi.
Mnaposema mnaangalia maslahi ya watumishi pia ni pamoja na hili kwamba mtu akipewa kiti akakaa anajua mimi ndio nipo hapa. Maana anaweza kawa na kaimu pale kwa muda mrefu alafu analetewa mtu. Sasa kwa nini atumie nguvu akili yake kuwa mbunifu kwa kitu ambacho hana uhakika nacho? Kwa maeneo yale ambayo pia mnaweza hapo ndani ya uwezo wenu, lakini pia mnapopitia muundo na mambo mengine muhimu kaangalia pia mameneja ambao wanakaimu kwenye viwanja vya ndege wapewe nafasi.
Katika ziara hiyo, naibu waziri Mwita Waitara pia amekagua miundombinu ya kiwanja hicho, hususan eneo la kuchoma taka ngumu katika kiwanja hicho. Na kusi, endelea kutembelea kurasa zetu za TBC Online ikiwemo Facebook, Instagram, bila kusahau kusubscribe channel yetu ya TBC Online. Emmanuel Samuel, TBC.